49 katika fedha zilizotengwa za bajeti, trilioni 49 katika bajeti ya mwaka huu, trilioni 34.6, asilimia 70 ya bajeti ni fedha ambazo zinakwenda kufanya kazi za matumizi ya kawaida kuhudumia serikali. Asilimia 70 ya fedha zote. Fedha zinazopelekwa kwenye maendeleo ni trilioni 14, asilimia 30 ya fedha ambazo zitatumika kwenye bajeti ya mwaka huu. Sasa nenda kaangalie kwenye mapato kwamba serikali inategemea itapata wapi hizi fedha. Unakwenda kukuta zile trilioni 30.6, asilimia 70 ya bajeti ndio fedha zitakazokusanywa ndani ya nchi, ndio fedha za kodi, ndio fedha za mapato yasiyokuwa ya kodi tunazokusanya ndani ya nchi. Kwa hiyo hela zetu zote tunazotoa kodi zinakwenda kuhudumia serikali peke yake. Hatuna hata shilingi 100 inayokwenda kuhudumia wananchi kwa maana ya shughuli za maendeleo. Fedha trilioni 14 ambazo ndio zinakwenda kufanya shughuli za maendeleo zinapatikana kwenye vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza ni misaada kutoka nje. Chanzo cha pili ni mikopo kutoka nje. Yaani ili tuwe na barabara ni lazima tuwe tumekopeshwa au kusaidiwa, au tupate majanga kama corona. Muumwe corona, wazungu waonee huruma, wawapeni hela, ndio mtakuja kujenga madarasa ya corona. Kwa hiyo leo tumefika mahali ambapo serikali haiwezi kushughulikia mradi wowote wa maendeleo isipokuwa wakaombe msaada kwa wazungu au wapewe mkopo kutoka kwa wazungu. Wale tuliowafukuza hapa nchini kama wakoloni ndio ambao tunategemea huruma yao ili watukopeshe au watusaidie ndio kuendesha nchi. Leo katika kila shilingi 1000 ya bajeti ambayo imetengwa kwenye nchi yetu, shilingi 700 ndio tunazipata wenyewe hapa ndani. Shilingi 300 tunaenda kupata nje kwa kukopa au kusaidiwa. Kwenye matumizi serikali imepanga shilingi 700 hizi wanatumia wao serikali kula. Shilingi 300 hizi ndio watakazoleta kwa wananchi. Katika sura ya namna hii ndio maana serikali tulionayo imeshindwa kwenye kila idara. Nchi nzima ukienda unakuta wananchi wanalalamikia miundombinu nchi nzima. Barabara hazijengwi, miundombinu ni mibovu kila unakokwenda. Hakuna huduma ya jamii yoyote ambayo serikali inaweza kusema baada ya miaka 60, zaidi ya 60 sasa ya uhuru, angalau hiyo huduma moja imeweza. Leo anasema asilimia 70 ya vijiji vyetu vina maji. Mimi nimeanza ziara yangu Morogoro, nimetoka wilaya ya Morogoro vijijini. Kule tuna vijiji 149. Vijiji ambavyo vina maji ni vijiji 18. Tumekuja hapa leo Gairo, maeneo ambayo yanatajiwa yana maji ni mawili tu. Maeneo mengi hakuna maji. Unajiuliza hizo asilimia 70 wanazodanganya ziliko wapi? Kwa hiyo hawawezi kutoa huduma ya maji mpaka leo. Watanzania zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wananyang'anyana maji na kima kwenye mito. Maji ambayo wanyama wengine wanakunywa hayajawatreat ndio hayo hayo ambayo na sisi tunaenda kuchukua. Nchi nzima wanalalamika hawana maji. Leo huduma za afya kwenye nchi hakuna, serikali haijamudu kutoa huduma za afya kwenye nchi. Sera inataka kila kijiji wawe na zahanati, kila kata wawe na kituo cha afya. Huku ukija hakuna. Tunatakiwa, sera inataka kila Watanzania 1000 angalau wawe na mhudumu mmoja wa afya. Hali tulionayo leo tunakosa wahudumu 222,000 ili kufikia hicho kiwango. Matokeo yake ni nini? Ukienda zahanati zetu leo unamkuta nesi, unamkuta muuguzi. Ukifika huyo nesi anafanya kazi za taaluma tano peke yake. Kwanza anakuwa tarishi, yeye ndo anaandikisha cheti. Baada ya hapo nesi anakuwa daktari, anaanza kukuhoji dalili za ugonjwa ulizonazo, afikirie unaumwa nini. Nesi anaandika na anaanza kufanya prescription kwamba unaweza kuwa unaumwa ugonjwa gani. Akimaliza huyo nesi anageuka mtaalamu wa maabara, anaenda kuchukua vipimo, asome vipimo vyako maabara.
Akimaliza huyo nesi anajigeuza daktari wa kufikiria utatibiwa nini na ule ugonjwa aliogundua. Akimaliza hapo huyo nesi anageuka mtaalamu wa madawa, famasia, anakupa dawa. Matokeo yake ukienda hospitali zetu leo watu wanakufa kwa sababu ya kuhudumiwa na watu ambao hawana taaluma hizo. Amesomea uuguzi, anatakiwa afanye kazi ya daktari, afanye kazi ya maabara. Mambo taaluma ambazo kila fani kuna mtu wake anayesoma. Lakini hiyo ndio hali ya vituo vyetu vya afya.